Sana katika Hoja Mezani tuweze kujadili masuala mbalimbali, na leo katika Hoja Mezani tunakukumbusha bado tuko katika mjadala kuhusiana na hotuba ya bajeti ambayo ilitolewa na Waziri Dr. Mwigulu Nchemba, na hapa tunaangalia zaidi katika sekta ya elimu kupata ufafanuzi wa bajeti kuu ya serikali katika sekta hii, na katika hili tuko na mchambuzi wa masuala ya kielimu Moses Kiando hapa studio kupata ufafanuzi huo kwa kina. Karibu sana Moses.
Asante sana.
Naam,
Karibu sana.
Asante sana.
tutaungana pia na Dr. John Kalage ambaye ni mkurugenzi kutoka Haki Elimu Tanzania, kusikia pia kutoka kwao kama mojawapo ya wadau wa sekta hii ya elimu, nini ambacho pia wamekiona katika bajeti hii kuu ya serikali. Lakini tuanzie kwako Kiando. Tupate tu muktasari wa kile ambacho unakiona ama tathmini yako juu ya sekta ya elimu hasa katika bajeti kuu hii ya serikali.
Asante. Tathmini ya kawaida na kwa miaka ya hivi karibuni serikali imekuwa ikifanya kazi nzuri, na kwa namna ya pekee ni kwamba kumekuwa na kilio cha wananchi hasa kuhusu mfumo wetu wa elimu, na ukiangazia kuanzia ile hotuba ya waziri wa elimu kuanzia ukurasa wa 73 ambapo ameanza kuelezea hotuba bajeti ya mwaka huu, wameelezea kama kutatua kilio cha miaka mingi cha wadau wa elimu juu ya mitaala yetu, na ameangazia kuhusu kupitia upya sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo imekuwa na matatizo kidogo na haijatekelezeka, ambapo nasema elimu msingi itakuwa ni miaka 10 kwa mujibu wa sera, lakini tumeendelea kuwa na miaka 7 kwenye elimu ya msingi. Kwa wataangazia hivyo vipengele na kubadilisha mitaala ambayo itakuwa na Waingereza wanasema alternatives nyingi. Kwa hiyo isiwe lazima mtu apite kwenye mchakato wa elimu kana kwamba lazima kila mtu awe daktari au awe mwalimu, lakini tuna wasanii huku. Kwa bajeti ya mwaka huu imeangalia hicho kama kipaumbele kikubwa, kujikita kwenye kuboresha elimu. Naam.
Sawa, tuangalie kuhusiana na upatikanaji wa elimu na hapa tuangalie hasa gharama.
Naam.
Serikali imebeba jukumu la kulipa ada kwa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne na sasa inaongeza wigo mpaka kidato cha sita.
Mpaka kidato cha Naam.
Sasa hili limekuwa pia na mjadala kwamba kuhusiana na ubora wa elimu yenyewe.
Naam.
Unaona nini hapa hili la kuongeza wigo la serikali kuendelea kubeba gharama hizi vis-a-vis ukilinganisha na ubora wa elimu, kama mtaalamu wa masuala ya elimu, tathmini yako ni ipi katika eneo hili?
Kwanza ni jambo zuri kwa serikali kuona kuna namna ambavyo inaweza kubeba majukumu, kwa sababu swala la elimu ni jukumu la msingi la serikali. Lakini kwa upande mwingine kama elimu haikutolewa vizuri, hasa kwa wazazi wa kaya maskini, wanaweza kudhani kwamba sasa mzazi hana wajibu. Na katika mazingira ya kawaida mtu anapokuwa hana chochote kinachomuuma, kwa mfano hatoi fedha yoyote kwa maana ya mazingira ya ada tunazungumzia, hata ufuatiliaji wa yule mtoto wake nao unapungua. Kwa namna fulani kama kuna familia ambayo haijali elimu, basi mfumo huu unaweza ukawa umewatelekeza kabisa. Japo kwa upande mwingine serikali imetoa hii gharama ya ada, lakini bado kuna malalamiko makubwa kwamba bora ada ingekuwepo alafu michango mingine ikapungua. Kumekuwa na michango, utitiri wa michango mingi sana. Kuna wakati mwingine kijana anakwenda kidato cha kwanza lakini michango ile inafikia mpaka 700,000. Sasa kunakuwa hakuna maana ya kuondoa ile portion ya ada, lakini kwa maana serikali imefanya vizuri, iongeze udhibiti kuona kwamba hii michango ambayo iwe tu ni ile ya lazima sana ili kuweza kufikia lile azma ya serikali au lengo la serikali ya kumuondolea mzigo mzazi katika ufanisi wa elimu.
Hofu ama wasiwasi wa ubora wa elimu, hili nalo unaligusia vipi ukihusianisha na hilo?
Naam. Hili ni kama nilivyodokeza mwanzo kwamba ubora wa elimu kidogo unaweza kupungua iwapo serikali haitafanya jitihada katika masuala ambayo nitayataja hivi punde.
Moja ya eneo ambalo limechangia idadi kubwa ya wanafunzi kuingia kwenye mashule ni kuondoa ada. Na kwa sababu hiyo kumekuwa na changamoto. Awali kulikuwa na changamoto ya miundombinu. Tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa kwenye miundombinu. Kazi ambayo bado haijashughulikiwa na pengine inaweza kuweka mashaka kwenye ubora wa elimu ni idadi ya walimu vis-a-vis idadi ya wanafunzi. Wanafunzi wamekuwa ni wengi sana mashuleni na walimu walikuwa ni wachache. Na inapofikia kiwango hicho, wakati mwingine hata walimu wale walikuwa na juhudi ya kufanya kazi, anapofikia sasa anaona watoto ni wengi, anaendelea kwenda shuleni ili mwisho wa mwezi ufike, na kwa kiwango inakuwa watoto wanaenda tu kucheza shuleni, wanarudi nyumbani, elimu yetu inakuwa haifikii vile viwango ambavyo tunatarajia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo serikali inatakiwa kuiangalia, na ninaona kwenye bajeti ya mwaka huu ipo jambo limefanyika kwamba serikali itawekeza kwenye mafunzo ya walimu na kuongeza ikama ya walimu kulinganisha na idadi ya watoto ambao wako sasa mashuleni na inazidi kuongezeka. Naam.
Sawa sawa. Tuko katika kipindi ambacho hapo hapo kwenye ubora wa elimu, tuko katika kipindi ambacho kuna ukuaji mkubwa sana wa teknolojia na kumekuwa na mjadala wa elimu kote nchini kuhusiana na kuhuisha mitaala na kuboresha mazingira ya elimu nchini. Unaona bajeti hii imeakisi mjadala ambao umekuwa ukiendelea, na unaona kwamba kuna kiasi ambacho walau kinaweza kikasaidia upatikanaji wa vifaa hivi vya kiteknolojia na kufanya watoto hawa waweze kusoma kwa kulinganisha na nyakati tulizonazo hivi sasa?
Kwa hakika moja ya eneo ambalo serikali imefanya kazi kubwa sana, na ndio hiyo nilikuwa naelezea kwamba inawezekana vitu vingine visifanyike, lakini swala la kubadili mitaala yetu limewekwa kipaumbele. Ni kitu cha kwanza kabisa ambacho wizara imefanya na serikali imefanya kuhakikisha kwamba mitaala yetu inaakisi lengo ambalo nchi inafikia, tuwe na wahitimu ambao wanafaa kwenye soko, wanafaa kuajiriwa, wanafaa kujiajiri na wanaweza kuwa washindani katika soko la ajira ulimwenguni, sio hapa Tanzania peke yake. Kwa ukiangalia kwenye bajeti hii jambo hilo limeangaziwa kwa ukubwa sana na wameeleza mpaka hivyo vipaumbele ni lini vinatakiwa kuwa. Ukisoma pale inaonyesha kwamba sera kuangaziwa angalau kufikia mwishoni mwa mwaka huu sera itakuwa imepitiwa. Sheria ambayo tunatumia ni ya zamani sana, ni ya mwaka 1978, sheria ya elimu, na yenyewe inatakiwa kupitiwa ili ifanane na mabadiliko ambayo tunayatarajia. Lakini mitaala pamoja na mitasari inatarajiwa kwamba pia kwamba mwishoni mwa mwaka huu itakuwa iko tayari, na ipo tetesi kwamba kabla ya mwaka 2025 mitaala mipya ambayo sasa itakuwa na alternative approaches. Mtu ambaye anapenda kuwa msusi anapofika kiwango fulani cha elimu aende huko, anayetakiwa kuwa mchezaji wa mpira aangaliwe kipaji chake, anayetakiwa kuwa mwakinyo ngumi naye anakuwa anaangaliwa kutoka katika ngazi ya chini, ili hatimaye tunapofikia katika ngazi fulani mtu anakuwa na elimu lakini na ujuzi ule umetambuliwa tangu mwanzo kwamba huyu ni mcheza mpira, huyu anafaa kuendelea na elimu, ni benka huyu ni daktari.
Ndio.
Kwa tunaweza kuangalia zile njia tangu mapema na hatimaye nchi inakuwa na watu ambao wana umahiri unaotakiwa kwenye soko la ajira na unaotakiwa kwenye soko la kupambana ulimwenguni.
Sawa sawa. Naam, na tuzungumze sasa na John Kalage ambaye ni mkurugenzi wa Haki Elimu. Taasisi hii tufahamu kwamba imekuwa ikijikita hasa kwenye kuwezesha elimu nchini, kufanya tafiti na mambo mengine, na sasa pia tuweze kupata mtazamo wake kuhusiana na bajeti ya serikali. John Kalage, kama unanipata, karibu sana kwenye mjadala.
Habari za asubuhi.
Naam, habari za asubuhi ni nzuri. Habari za hapo ulipo?
Ni nzuri kabisa. Hongereni kwa mjadala ambao nimekuta upo katikati. Kwa hiyo nafikiri nipe usuli kabla sijasema.
Naam, Kalage, kama mdau wa elimu, kwanza nataka nisikie tu kwa uchache bajeti kwenye sekta ya elimu, wewe binafsi umeipokeaje?
Maoni. Kwa kweli nataka kupongeza serikali kwenye bajeti ya mwaka huu ya sekta ya elimu kwa sababu naiona ikiwa imegusa maeneo kadhaa ambayo nitajikita nayo ambayo ni ya upande wa elimu.
Kwanza tunaiona kwamba bajeti hii imeongezeka kutoka bajeti ya mwaka jana. Angalau mwaka huu ukiangalia kwa uchambuzi ambao tumefanya, kuna kama trilioni 5.6 ambazo ziko kwenye sekta ya elimu, na ukitaka kuangalia bajeti ya elimu lazima uangalie bajeti iliyoko TAMISEMI na bajeti ambayo iko Wizara ya Elimu. Lakini pia swala la kuondoa ada kwenye elimu ya sekondari ya juu, yani kidato cha tano cha sita, ni jambo ambalo tumelipokea vizuri sana kwa sababu ziko familia ambazo ni familia duni, wakati mwingine wanashindwa kuwasapoti watoto wao kuweza kupata elimu kwa sababu ya hali ya kiuchumi. Kwa hiyo kuondoa ada itasaidia kuwafanya wale watoto ambao hasa wanaotoka kwenye familia duni kuweza kupata elimu ya sekondari bila changamoto. Lakini lingine tu ambalo sisi kama wadau limetufurahisha ni kwamba kuongeza kuweka bajeti kwenye kuweka mkazo kwenye elimu ya kati, elimu ya kati, sio elimu ya chuo kikuu, na hasa ambayo ni elimu ujuzi, na kuhakikisha kwamba mikopo ambayo zamani ilikuwa inatolewa tu kwa elimu ya juu ya vyuo vikuu inaweza ikatolewa pia kwa hawa ambao wanakwenda kwenye elimu ya kati, ambao ukiangalia kwa kweli kwa takwimu ni watoto wengi kidogo.
Ndio.
Yes.
Lakini Kalage hapo kwenye elimu ya kati serikali haikusema kwamba imeshaamua sasa kutoa mikopo kwa wanafunzi hao ambao wanasoma vyuo vya kati, lakini wanaangalia namna ambavyo wanaweza wakatekeleza hilo.
Lakini hata yes, ndio. Haya ni sawa kabisa. Haya ni mapendekezo ambayo tunaona ni mazuri. Hata hii bajeti ni bado ni mapendekezo. Kwa hiyo inategemea mjadala utakavyokuwa bungeni na wabunge watakavyopitisha. Lakini hiyo tunaiona ni nia njema ambayo itasaidia kupanua wigo wa watoto kujiunga na elimu ya kati na kuimarisha elimu ya kati ambayo kwa kiasi kikubwa inalenga elimu ujuzi. Yeah. Lakini kulikuwa na yes.
Na hapo kwenye eneo hilo la elimu ya kati, labda kama mtaalamu lakini ambaye unaongoza taasisi hii ambayo imekuwa wadau wakubwa wa elimu, nyie labda pengine mmewahi kufanya utafiti mkaona labda kuna changamoto kiasi gani kwa wanafunzi ambao wanasoma elimu ya kati ambao hawana uwezo labda wa kujilipia, lakini pia mkaona ni mazingira gani ambayo yanaweza kafanyika ili kulitekeleza hili, labda mfumo utumike huo huo kama ambao unafanywa kwa elimu ya juu, kuwa na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya kati, ama itumike ile ile, ama nyie mnaona ifanyike kwa namna gani pengine?
Ndio. Pamoja kwamba hatujafanya utafiti, lakini hali halisi inaonyesha kama watoto wanashindwa au wazazi wanashindwa kuwalipia watoto wao kwenye elimu ya juu na wazazi pia wanaona wamepata unafuu kwa watoto wao walio kwenye elimu ya sekondari kuondolewa ada. Halikadhalika hatuoni kwa nini elimu ya kati haiwezi kugharimiwa, kwa sababu wapo wazazi ambao hawawezi kumudu, kama vile vile ambavyo wazazi wanao wenye watoto ambao wanakwenda chuo kikuu ambao hawawezi kumudu kulipia gharama zote ambazo zinahitajika kwenye elimu ya juu, halikadhalika na elimu ya kati, pamoja na kwamba hatujafanya utafiti. Kwa hiyo tunafikiri kwamba hili ni wazo jema na tunafurahi kuona kwamba kama litapitishwa na likaelekea utaratibu mzuri litaweza kuongeza wigo wa watoto kupata elimu ya kati bila vikwazo. Lakini hata hivyo kuna jambo moja ambalo ningependa niliseme kwamba ukiangalia mpango wa maendeleo ya elimu watatu ambao umezinduliwa hivi karibuni, una bajeti ya mwaka wa kwanza ambao ndio huu mwaka wa fedha ambao tunauingia ni yani shilingi za Kitanzania trilioni 7.39 ambayo ni sawasawa na asilimia 18 ya bajeti tarajiwa ya serikali ambayo imewasilishwa bungeni.
Ndio. Ndio.
Lakini tunaona kwamba katika hii bajeti ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha amewasilisha, tunaona ni kwenye sekta ya elimu imetengewa trilioni 5.6 ambayo ni asilimia 13. Kwa hiyo tunaona ukilinganisha mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu wa tatu pamoja na bajeti hii, bado tunaona kuna nakisi ya bajeti ambayo nafikiri kwamba kuna baadhi ya changamoto za elimu tutashindwa kuzitatua kama ambavyo tumetarajia kwenye mpango wetu wa elimu kwa sababu ya nafisi hii ya bajeti. Ingawa ninafahamu kwamba keki hii inagawanywa kwa maeneo mengi, yani tuna bajeti ambayo lazima tuigawanye kwenye maeneo mengi. Lakini mimi kama mdau wa elimu ningependa kuiona kwamba bajeti hii ingeakisi hasa ule mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu ambao ndio umezinduliwa hivi karibuni. Kwa bajeti chache, bajeti ambayo ni pungufu itafanya kwamba tutashindwa kutekeleza mpango wetu wenyewe ambao tumeupitisha hivi karibuni kama ambavyo tumekusudia.
Sawa sawa. Tulisikia mtazamo wa Kiando hapa kuhusiana na bajeti hii kuakisi mazingira ya sasa, hasa ukizingatia kwamba kumekuwa na mjadala mkubwa wa kuhuisha elimu ambayo inatolewa hapa nchini na mabadiliko ya mitaala na vitu kama hivyo. Wewe kwako unaliona hili limewekewa utaratibu wa kibajeti?
Yaani limewekewa utaratibu wa kibajeti ingawa kama ambavyo nimesema kwamba ni inadequate, lakini kama ulifuatilia vizuri mawasilisho ya waziri wa elimu juu ya mipango ya Wizara ya Elimu kwa mwaka huu wa fedha unaokuja, swala la kubadilisha sera ya elimu na kuwa sera zaidi, swala la mitaala, lakini pia na swala la sheria ya elimu ni vitu ambavyo wizara imevipa kipaumbele. Kwa hiyo sasa sitakwenda kwenye bajeti ambayo waziri wa fedha ametoa, lakini ukiangalia bajeti ya Wizara ya Elimu ambayo na Bunge inaonyesha dhamira ya dhati ya serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza mapitio ya sera ya elimu, mapitio ya sheria ya elimu, lakini pia pamoja na mapitio ya mitaala.
Sasa Kalage, tutarejea kwako hapo tumsikize na Kiando kidogo. Tumegusia elimu ya kati na amezungumzia pia elimu ya vyuo vikuu. Ukiangalia bajeti ya kukopesha wanafunzi wa elimu ya juu imeongezeka na sasa shilingi bilioni 570 zimeweza kutengwa, na nia hiyo pia serikali ambayo imeelezwa ya kukopesha pia wanafunzi ambao wako katika vyuo vya kati. Kwako hili unaliona litakuwa na tija kiasi gani katika kuimarisha elimu ya kati lakini pia kuweka ubora katika elimu ya juu?
Asante. Labda jambo moja pia liwekwe sawa kwamba bajeti ni makadirio au mtazamo wa mapato na matumizi. Kwa hiyo inawezekana isitekelezeke. Kwa hiyo hapo ni nia ya serikali. Nia ya serikali ni kwamba ifikie viwango hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona bajeti nzima ile ya trilioni 41, trilioni 28 zinatarajiwa kukusanywa katika mapato ya ndani na kinachobaki tutapata kwa wajomba. Sasa hapo tunazungumzia iwapo mambo wanasema kila kitu kiko constant, kila kitu kiko sawa, hatujapata janga, hatujapata corona, hakuna kitu kingine kimetokea, ndipo ambapo tunatarajia kwamba iwapo tutakusanya mapato yetu vizuri, basi vinginevyo tutakwenda kwenye vipaumbele.
Ndio.
Kwa katika hilo ndo tunaangalia kwamba katika vyuo vya kati, na kimsingi ni jambo la msingi sana kwamba tunaposomesha watu wote wakaenda vyuo vikuu tunasomesha watawala, lakini watendaji na wanaochakata, wanaokwenda kutengeneza matofali, wanaokwenda kutengeneza viwanja vya michezo ni hao walioko kwenye vyuo vya kati. Kwa mtazamo huo wa serikali ni mzuri, lakini je, utawezekana? Hilo ndio jambo ambalo sasa linaingia kwenye mchakato wa halisi wa utekelezaji wa bajeti ambao unatarajia mapato yatakayopatikana ya ndani na yale ya nje ambayo bajeti pia inategemea kwamba asilimia kiasi fulani kama asilimia 40 na kuendelea kinatarajia mapato misaada kutoka kwa nchi wahisani. Naam.
Sawa sawa. Na sasa ukiangalia sasa kama vitu vitabaki constant kama ulivyosema, nia hii na matarajio haya ambayo serikali inayo kuongeza fedha kwa kukopesha wanafunzi wa elimu ya juu, lakini nia yao pia kukopesha wanafunzi wa vyuo vya kati itakuwa na tija kiasi gani kwa tathmini yako?
Naam. Wa vyuo vya kati Itakuwa na tija kubwa sana, tija kubwa sana kwa sababu kama nchi moja, kitu ambacho tunatakiwa kuelekeza ni kupata wataalamu ambao hasa watendaji ambao wanatoka kwenye vyuo vya kati.
Ndio.
Sasa hao wakisaidia, na ndio wengi wanatoka kwenye familia ambazo hazina uwezo na wanahitaji kupata, na ni rahisi hawa kupata zaidi kazi hata kwenye mfumo wa ajira kuliko watawala, kwa sababu watawala wanaohitajika ni wachache, na bahati mbaya sasa hivi tunazalisha wengi zaidi.
Ndio.
Ndio unakuta watu wanatembea na vyeti mtaani, kazi hakuna, kwa sababu kila akienda nafasi ambayo inapatikana ni ya mtendaji, sio ya mtawala. Kwa hiyo Azma hiyo ya serikali, na kama vitu vitakwenda hivyo, wakifanikiwa kuwawezesha wengi watendaji wa kati, tutakuwa tumefanikiwa sana kama nchi na uchumi wetu utakuwa sana. Ukiangalia nchi hata kama nchi kama China wameshavunja baadhi, sio kuvunja kwa maana kubomoa, lakini wamefuta vyuo vikuu vingi na kurudisha vyuo vya kati ili kupata watendaji wengi.
Sasa hapo nataka nisikie kitu kutoka kwa Kalage, Hilda, kwamba kwa sababu kuna mjadala wa ubora wa elimu yetu,
Mpango
Naam.
nguvu kubwa iwe wapi? Vyuo vikuu ama vyuo vya kati? Na serikali, waziri wa fedha na mipango anasema kwamba serikali itajenga vyuo vikuu vingine vipya kwenye mikoa vitano, kwenye mikoa ile ambayo haina vyuo vikuu kama vile Kagera, Mtwara, Lindi.
vitano.
Wakati huo huo hili la kuwawezesha wanafunzi wa vyuo vya kati ni nia tu, bado halijawekwa kwenye mipango ya kibajeti.
Naam.
Unaona nini hapo Kalage? Nguvu kubwa ipo bado katika elimu ya juu kuliko elimu ya kati. Unadhani hii inaweza kutufikisha tunakotaka?
Ninakubaliana na alichosema ni ndugu nani Kiando, kwamba ya tuna uwekezaji katika elimu ya kati, vyuo vya kati ni wa msingi sana, na kama tunataka tubadilishe au tutatue changamoto ambazo tunaziona katika mfumo wa elimu, lazima tuchague maeneo ambayo tunahitaji kuwekeza zaidi.
Kiando ndio.
Kwa mfano, kama serikali ikitekeleza azma ya kutoa mikopo kwenye vyuo vya kati, takribani wanafunzi 385,000 wanaweza kujiunga na elimu ya vyuo vya kati bila kuwa na kikwazo chochote, kwa sababu kuna uwezekano wa uwezeshaji kupitia mikopo. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo tunalihitaji, ambayo vyuo vya kati vinatoa elimu ujuzi. Swala la kuwekeza kwenye elimu ya juu, pamoja na kwamba tunahitaji watawala, lakini tunafikiri kwamba kama tunataka kujenga taifa la viwanda, tunahitaji sana kuweza kupanua wigo wa hawa ambao wanaingia kwenye elimu, kwenye vyuo vya elimu ya kati na badala ya kuongeza kwenye vyuo vikuu. Lakini hiyo haina maana kwamba sasa watu wote waende kwenye elimu ya vyuo vya kati. Lakini in terms of priority, mimi ningefikiri kwamba tukiwekeza zaidi huku na kupanua wigo wa watoto wanaoweza kuingia kwenye hivi vyuo vya kati, tutakuwa tume.
Hapa nikukumbushe tuko na Moses Kiando ambaye ni mtaalam na mchambuzi wa masuala ya elimu. Vile vile tuko na John Kalage, mkurugenzi wa Haki Elimu Tanzania, tukizungumza haya wakati huu ambapo serikali iko katika ama nchi iko katika mjadala wa kujadili bajeti na kuona kama inafaa basi kuweza kuidhinisha kwa mwaka wa fedha unaofuata 2022 2023. Na hii ni katika safari ile, ni awamu ya pili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa miaka mitano, mwaka 2021 22 mpaka 2025 26.
Naam.
Kwa tunazungumzia hapo uamuzi wa kuongeza vyuo vikuu ukilinganisha pia na nguvu inayowekwa katika kuimarisha vyuo vya kati. Na mimi nataka pia nisikie kutoka kwa John Kalage, yeye mtazamo wake ni upi? Uamuzi huu wewe una utathmini vipi, ama kwako unaona ni uamuzi wa namna gani, ama ni mwafaka ama ni sahihi kwa wakati huu?
Nafikiri nimezungumza awali, nimeeleza kwamba tunahitaji kuweka mkazo zaidi kwenye upanuzi wa vyuo vya elimu ya kati, kwa sababu vyuo vya kati, kwa sababu ukiangalia tunao wanafunzi wengi wanamaliza vyuo vikuu na hawana ajira. Kwa hiyo kama unataka kujaribu kuangalia usahihi wa uamuzi huo, hebu angalia tunataka kuachieve nini, tunataka matokeo yetu nini. Tunaongeza idadi ya watoto ambao wataingia mtaani na hawatakuwa na ajira. Pamoja na kwamba tunahitaji kubadilisha mfumo wa elimu, lakini nafikiri tunahitaji kuwekeza zaidi kwenye vyuo vya kati.
Sasa na katika hili la vyuo vikuu kuna umahususi pia kwenye ujenzi huu wa vyuo vikuu vipya. Kuna hiki cha TEHAMA ambacho kitajengwa Dodoma, na uamuzi huu kufanyika kwa ngazi ya vyuo vikuu, lakini huku chini bado kwenye elimu ya msingi bado hatujaona shule za namna hiyo. Unaitathmini vipi?
Tathmini yangu ni kwamba wakati mwingine unaweza ukaanza kujenga nyumba kutoka kwenye paa kuanzia kwenye msingi. Ili uweze kufanikisha kujenga nyumba vizuri, lazima uanze kwenye msingi. Kwa mfano, kuna jambo pia nimelisikia ambalo ni jambo zuri. Waziri amelizungumzia habari ya kusaili watoto kusaili
Kwa lugha ya Kiswahili.
wanaoomba kazi kwa kutumia Kiswahili.
Na hapo Kalage, hapo tutataka tujadili kidogo hapo. Hebu tuzungumzie hili la vyuo vikuu.
Haya.
Hapo nafikiri kuna hitajika mjadala kidogo.
La vyuo vikuu kama ulivyoniuliza ni kwamba kama hatutajenga msingi huku sasa vile vyuo vikuu vitakuwa vinapokea kutoka wapi? Kwa hiyo nafikiri tungeweza kufanya kwa mtiririko ambao unastahili, lakini pia haikuwa lazima sana tujenge, tungeweza hata kubadilisha baadhi ya vyuo vikuu vyetu vikawatoa vikajikita kwenye tehama kama ambavyo China imeweza kuondoa baadhi ya vyuo vikuu vingi na kuingia kwenye kutoa elimu ya kati badala ya kutoa elimu ya juu. Kwa hiyo na hilo lingewezekana. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa mtazamo wangu nafikiri labda lingepaswa kutazamwa vizuri, lingepaswa kutazamwa.
Naam, sasa Kalage, tuje kwenye hilo la lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili kutumika kwenye usaili wa vijana, na ulivyozungumza hivyo umenikumbusha tangazo lenu lile la mwalimu anauliza wanafunzi which is talking.
Kiswahili.
Sasa kuonekana Kiingereza pia kimekuwa changamoto kweli kweli kwa baadhi ya walimu, lakini pia hata vijana wanaomaliza elimu yao kujieleza kwa Kiingereza imekuwa ni changamoto. Sasa serikali inaona bora tupime umahiri wa mtu kwa kutumia lugha ambayo anaifahamu vizuri. Hili kwako unalizungumziaje?
Nilianza kulidodosa kwamba unajua tukitaka kufanikiwa kujenga nyumba imara lazima tujenge kuanzia kwenye msingi.
Ndio.
Hii uamuzi au pendekezo la waziri, maana bado ni mapendekezo, wabunge watajadili na mwishoni uamuzi utafikiwa. Pamoja na kwamba limepokelewa vizuri, na ninafikiri kwamba sababu kubwa ya kuamua kubadilisha lugha za usaili iwe Kiswahili badala ya Kiingereza ni kwamba unafika wakati kwenye watoto wengi wanafika kwenye usaili hawawezi kujieleza vizuri kwa lugha ya Kiingereza. Lakini sasa tunajiuliza sasa, kama wamepata maarifa kwa lugha ya Kiingereza kwa miaka yote ambayo wamekuwa sekondari, O level, A level, wakafika mpaka chuo kikuu, alafu wanashindwa kueleza yale maarifa waliopata kwa lugha hiyo. Je, ni kweli wamepata maarifa yanayostahili? Sasa sisi tunafikiri kwamba pamoja na kwamba huu ni uamuzi mzuri, lakini kuna jambo la msingi zaidi ambalo linapaswa kufanywa ambalo tunaliona kwenye mfumo wa elimu ni swala la lugha ya kufundishia na kujifunzia. Kwa sababu ili mtoto aweze kujifunza vizuri anapaswa kujifundishwa kwenye lugha anayoifahamu vizuri. Sasa unapomfundisha kwenye lugha asiyoifahamu vizuri, matokeo yake huwezi kupata watoto ambao wanaweza kupata maarifa ambayo yanapaswa kupatikana katika ngazi ya elimu anayoipata. Na ndio maana tuna watu ambao hawana fikra tumbuizi. Tuna watu ambao ukiambiwa huyu ni graduate unajiuliza mara mbili tatu kwamba amefika chuo gani. Kwa hiyo ningefikiri kwamba waziri angekwenda zaidi na serikali ingefanya maamuzi. Mimi nafikiri kwamba ni wakati sahihi kwamba tubadilishe utoaji wa elimu, lugha inayotumika katika utoaji wa elimu kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili.
Ndio.
Na ninaposema hivyo sina maana, nisikize kidogo, sina maana kwamba hatupendi Kiingereza, lakini tunataka watoto wapate maarifa.
Lakini Sawa sawa.
Kiingereza kifundishwe kama lugha ya kigeni na kifundishwe kwa ufasaha ili kwamba watu wawe na umahiri wa kuweza kuwasiliana.
Lakini kama Kalage, kama itafanyika kama wanavyosema, huoni kwamba tutatengeneza vijana ambao watashindwa kushindana vizuri na wenzao wa mataifa mbalimbali, kwa sababu lugha ya Kiingereza ni lugha ambayo imekuwa ikitumika kwa mataifa mengi duniani?
Kwani sasa hivi tunaweza kushindana vizuri?
Sijui.
Nchi ngapi duniani? Naweza nikakupa mfano baadhi ya nchi mbalimbali. Nenda Finland, nenda Ujerumani, nenda hata China, nenda nchi nyingi wanafundisha wanafunzi kwa lugha ya kwao ambayo inajulikana vizuri, na tafiti zimeonyesha.
Ndio.
Kinachozungumza inatoka kwenye utafiti. Ukimfundisha mtu kwa lugha anayoifahamu ataweza kupata maarifa yanayokusudiwa katika ngazi ambayo unamfundisha. Sasa kwa mfano, juzi hapa tulikuwa na kongamano pale la kigoda cha mwalimu. Mwalimu mmoja akatoa uzoefu wake akasema yeye amekwenda sekondari akahama kutoka Kiswahili akaenda Kiingereza, maana sekondari tunatumia Kiingereza. Amekwenda kwenye level ya certificate akaenda kwenye Kiswahili, alafu baadaye akaenda diploma akafundishwa kwa Kiingereza. Sasa anafika kufundisha shule ya msingi Anapaswa kufundisha kwa Kiswahili. Sasa yani inakuwa ni ngumu kutumia yale maarifa yaliyoyapata katika ngazi ya juu ya elimu ya diploma kwa sababu ya huu mchanganyiko na mhamohamo. Kwa hiyo lakini kama ingekuwa ni amesoma katika mfumo unaomwezesha kutumia lugha ambayo itatumika kule anakokwenda kufanyia kazi, ingekuwa ni rahisi zaidi kwake. Kwa hiyo ana kazi mara mbili, kutafsiri yale yani kutafsiri yale maarifa aliyo nayo kutoka kwenye aliyopata kutoka kwenye Kiingereza kuyaweka kwenye Kiswahili ili akafundishe.
Ndio.
Na kwa kweli nafikiri lazima tufike mahali tutoke kwenye mfumo. Na Kiswahili kwa ni lugha ambayo sasa hivi
Ndio Kalage. Tarejea kwako hapo kuhitimisha mjadala wetu kwa sababu muda nao pia umekimbia kweli kweli. Tutarejea kwako hapo sekunde kadhaa, lakini nataka katika hilo hilo pia nisikie mtazamo wa Kyando kwa sababu ni mjadala ambao kwa kweli umekuwa mizani yake kama inakwenda namna hii, wengine wanasema ni sahihi, wengine wanasema bana tumike tu utaratibu ambao unatumika hivi sasa.
Umepokelewa tofauti.
Wewe kwako wewe unaona ni ama mtazamo wako ni upi katika hili?
Mimi niungane pia na Kalage kwamba ni vizuri watu wakafundishwa kwa lugha wanayoifahamu.
Ndio.
Kwa sababu lugha si sehemu ya maarifa. Ni lugha tu, mtu kujua Kinyakyusa, Kiingereza na kadhalika. Na ametoa mfano mizuri na ambayo mimi nilikuwa naifikiria pia kwamba nchi nyingi zilizoendelea wanatumia lugha zao, na haina maana kwamba tufundishe Kiingereza, lakini Kiingereza kifundishwe kama somo lugha ya kigeni, kama ambavyo kuna shule nyingine sasa hivi wameanza kufundisha Kichina ili watu wakitoka wakienda China wawasiliane na Wachina kwa sababu ni lugha ya biashara. Kwa hiyo lakini kama tunataka kupata umahiri wa yale ambayo tunayafanya nchini kwetu, Kiswahili kitumike. Kwa na hapo tutapata uhalali kwamba sasa mtu akifika kwenye usahili hasa wa taasisi za serikali, Kiswahili kitumike kumsahili kwa sababu ndiko atakapokuwa amepatia maarifa. Lakini kwa mfumo uliopo sasa uhalali wa kutumia Kiswahili kwenye usahili haupo, kwa sababu mtu anapimwa kwa lugha ambayo amejifunzia kuanzia kidato cha kwanza mpaka chuo kikuu, mtu anatumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni sahihi kwamba asailiwe pia kwa lugha hiyo ambayo amejifunza, kwa sababu pale pia inagusa kwamba kama maarifa yote ulikuwa unaingiza kwa lugha hiyo, hebu tuone mawasiliano yako. Lakini mwisho wa siku serikali sio mwajiri peke yake. Kuna mashirika mengi ambayo yanaajiri na yanapokuwa ya kimataifa wangependa kukusaili kwa lugha ambayo ni universal, ni ya Kiingereza. Kwa hiyo pengine kwa taasisi za serikali labda, lakini kwa taasisi nyingine bado lugha ya Kiingereza itafaa, na tunahitaji kwa Watanzania wana umahiri kwenye lugha.
Sawa sawa, naam, na kwa sababu ya muda pia shukruni sana kwa kutupa mtazamo wenu katika hili pia, na kwa sababu limekuwa na mjadala mkubwa kweli kweli, hasa miongoni mwa vijana.
Naam.
Kalage, labda kwa muhtasari ama kwa ujumla tu bajeti hii kwenye sekta ya elimu unaizungumziaje kwa ujumla wake? Inakwenda kukidhi kwa kiasi gani matarajio ya Watanzania na inakwenda kuweka tija kiasi gani kwenye sekta ya elimu?
Mwanzo nilisema awali kwamba kwa kweli tunashukuru kwamba hii bajeti imeongezeka kutoka trilioni 5.3 za mwaka jana kwenda mpaka trilioni 5.6 ambazo zinatarajiwa, lakini bado ukiangalia ukilinganisha na mpango wa maendeleo ya elimu bado hii bajeti iko chini kwa kiasi, inaweza ikakidhi matakwa, lakini bado kutakuwa na nakisi ambayo sasa nakisi inapotokea unajaribu kuangalia yapi ni ya muhimu zaidi, ni yapi ya kipaumbele katika yale uliyokwisha kuyapanga. Lakini pia najua wakati mwingi tumekuwa na mismatch kati ya bajeti ambayo inapitishwa lakini pia na utekelezaji wake. Mimi maombi yangu ni kwamba pamoja na kwamba tunaiona ni ndogo, lakini tungefurahi zaidi kuona kwamba ili tukidhi matarajio ya Watanzania kwenye sekta ya elimu ambayo yako yanaakisiwa na mpango wa tatu wa maendeleo ya elimu, ni vizuri hii bajeti ikatekelezwa kwa 100% kama itapitishwa kama ambavyo imependekezwa.
Naam, shukrani sana Kalage, asante sana kwa kuungana nasi na kutakia majukumu mema ya kuendelea kuiongoza Haki Elimu Tanzania.
Asante sana, asante sana ndugu Goodluck.
Asante sana John Kalage. Na kwa kumalizia tu kwa sekunde kadhaa, Kyando ametoa mapendekezo yake, anaona nini kifanyike. Wewe unadhani nini kifanyike sasa ili haya ambayo yamepangwa yaweze kutimia, ama pengine wabunge wanaweza kwa sababu wao ndo wana jukumu sasa la kujadili na kuipitisha, Wito wako ni upi kwao ili mambo yaweze kuwa vizuri kwenye sekta hii?
Kwanza naipongeza serikali kwenye eneo hilo la bajeti ya mwaka huu na Ningependa wabunge waangazie vizuri kwenye hilo eneo la vyuo vikuu na vyuo vya kati, waangalie kama wataalamu kwamba ni vizuri tukapata watu wengi ambao watakwenda kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu vinaweza kuwa vinatosha, badala yake ubora sasa uongezeke kwa watu ambao wanatoka kwenye vyuo vikuu wafae kwenye soko la dunia na soko la nchi yetu. Vinginevyo tunaishukuru sana serikali.
Nakushukuru sana Kiando, asante sana.
Asante sana Kiando.
Asante sana.
Na tunashukuru pia kwako kwa kuendelea kuwa nasi katika mjadala huu, na ndivyo ambavyo pia tunahitimisha kwa sasa, lakini bado yapo mengi katika Morning Trumpet. Endelea kusalia nasi.